Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi imesema kuanzia Julai mwaka huu itawapanga upya maofisa wake wenye taaluma za ardhi ili kuweka mgawanyo mzuri tofauti na ilivyo sasa na hatimaye kuleta tija ya kiutendaji kote nchini. Tamko hilo limetolewa mapema leo bungeni na Waziri William Lukuvi.
Tatizo la makazi holela sehemu nyingi linasababishwa na kukosa wataalamu wa kupanga, kupima na hatimaye kutoa hati. Jimbo la Lupembe, halmashauri ya wilaya Njombe, hatuna afisa ardhi wala hatuna afisa mpima. Tuliye naye pale ni afisa tu, ni kama technician. Je, ni lini halmashauri ya wilaya Njombe itapata afisa ardhi ili aweze kutusaidia katika kupanga na kupima na baadaye kutoa hati?
Tatizo hilo liko halmashauri nyingi nchini. Mheshimiwa Waziri, majibu. Halmashauri nyingi hazina seti kamili ya mabwana ardhi.
Ni kweli kama ulivyosema mwenyewe Mheshimiwa Spika, tunao upungufu wa maafisa ardhi, na katika spichi yangu nimetoa uwiano kama inasema nini, lakini tulionao ni wangapi. Lakini nataka kuhakikishia Mheshimiwa Spika, zoezi hili litapunguza makali kidogo mwezi wa saba, ambapo wizara yangu sasa itaanza kupanga upya hawa maafisa wanahamishwa na kupangwa na mimi wizara yangu, kwa sababu tumegundua sio kwamba upungufu tu ndio ulikuwa kama ilikuwa inasababisha, lakini upangaji ulikuwa hauzingatii mahitaji. Ukienda mkoa wa Mwanza kwa mfano, wilaya za Nyamagana na Ilemela unakuta kuna maafisa ardhi 80, lakini Njombe hakuna hata mtu mmoja, kwa sababu tatizo ni kwamba wale wapangaji pengine pale walipokuwa wanasimamiwa hawakuwa na fani zinazofanana nao, kwa hiyo walikuwa hawajui fani gani ipangwe namna gani. Kwa hiyo nataka kuhakikishieni wabunge wote, mwezi wa saba tutawapanga hawa hawa wachache, lakini tutajitahidi angalau kila wilaya iwe na afisa angalau wa taaluma moja ya ardhi aweze kuwepo. Nazijua baadhi ya wilaya ambazo hazina hata mtu mmoja wa sekta nzima ya ardhi ambayo ina vitengo vitano, hawawezi kufanya shughuli. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ombi lako tutalitekeleza mwezi wa saba na la waheshimiwa wabunge.